Yes, good morning. Kuna story fulani hapa nimeona na imeni interest sana. Ni the power of social media and the power of humanity. Mi napenda watu wakicheka, mi napenda watu wakifurahi, mi napenda watu wakifanya poa, mi napenda watu wakifanya na poa, unaelewa? So hii story ni nimeona kwa page ya Yasin Juma. For wale Yasin Juma, by the way, Yasin Juma is a veteran journalist, amekuwa game, ni OG kwa ame master art ya journalism. So intro yake kwa bio, wale mjui, ni a journalist, filmmaker, voice over artist, media consultant, media trainer, researcher, Horn of Africa na historian. Alienda Nairobi School aka Patch na University of Nairobi. So ni veteran, ni bazu, ni mtu story zake ni factual, evidence based story vile musema, you understand. So alipost hapa December 31st at 12:22 p.m. "Kenyans, please help me help this lady find her father. Her biological father is Kenyan." So akapost hiyo text Odem alituma. Let me just niongeze light kidogo cause mi ni melanin sana. Odem alisema, "Trying to find my biological dad. His name is Tom. Last name unknown, but maybe last name inaanza na W. According to my late grandfather, he was supposed to be in tech, alikuwa mtu wa tech and on a business trip from Kenya, and he was a donor for my mother, yani sperm donor, alidonate sperm donor. So dem alitry kufanya DNA with 20, 23 and me, I think hiyo ni place ya ni site ya DNA ama whichever, na akapata she's 50% Kenyan and I can narrow down to Nairobi County location. All I have is a tambourine he left me." Kenya msichana ako nayo ni ile tambourine. Tambourine is a musical instrument. Hey. My mother Wendlin Oskovich passed, alikufa, madhaka alikufa in 2006, and I have not had contact with my biological father since I was a baby. He was discouraged to keep contact with me by my mother and her parents. Madhake na wazee wake walisema ati sisi hatukutaki kwa maisha ya mtoto wetu, tafadhali. Then he sent baby clothes until he was asked not to. Yani alikuwa anatuma vitu ma upkeep hadi akamwambia hapana, hata vitu zako hatutaki. Hataki tu uone mtoto wetu, but hata hatutaki kwa maisha ya mtoto wetu pia. Sasa hata tutume vitu. Most of my immediate family on my mom's side are either dead, hiyo familia yake wamekufa, ama estranged, ama kuna tu mambo mingi. I have no other information. I was born in January 6th, 1999 in Madera, California. My mother would have been in her mid 60s if she was still alive, making me think my father will be similar or a bit older. Kulingana na Crystal Oskovich. So akasema anataka sana apate familia.